Ninafurahi kwa sababu ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu amezaliwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa asubuhi ya leo nina furaha kwa sababu Yesu amezaliwa ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha hata kusimama mbele zenu kuwaletea neno la Mungu kwa sababu Mungu amenipa neno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asubuhi ya leo tutapata neno juu ya kuzaliwa kwa Bwana yetu Yesu Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema Bwana Yesu amezaliwa ndani yetu, ni ya kwamba tumemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati tunapokubali Bwana azaliwa ndani yetu, lazima kuna mambo ambayo tutaachana nayo na tuweze kumfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutapata neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 46. Tuone Bwana Yesu wakati alipozaliwa alikuja kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu 12 mstari wa 46. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa kulikuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Akaja hapa ulimwenguni, akazaliwa kama mwanadamu, akalelewa kama mwanadamu, na tunaona sababu kuu ya Bwana Yesu kuja na kuzaliwa, alikuja ili alete nuru. Bwana Yesu asifiwe. Na ili atutoe kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kulikuwa na giza. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kumejaa giza, kila mtu afanya jinsi atakavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu, yani kila mtu, yani labda alishughulikia kazi zake, alifanya mambo yake, alililia watoto wake. Hakuna yani aliyetii au kushughulika na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuja kututoa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa alikuja kututoa kwenye giza ambayo tulikuwa yani pahali ambapo hapakuwa pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta nuru. Bwana Yesu asifiwe. Naona kipofu, mtu anapokuwa kipofu haoni chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huwa anaongozwa, anashikwa mkono, anaongozwa kwa sababu haoni. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wakati huo kama Yesu hajakuwa, tulikuwa kama vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kipofu huwa Uliweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unaokoka, wakati unamjua Yesu, wakati unamkubali, yani azaliwe ndani yako, unakuwa wewe si mtu wa kawaida tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu ambayo kinaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kufunguka macho, unaweza kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kuona kama uko gizani. Wakati giza inakuja na hakuna taa, huwezi ona chochote. Bwana Yesu asifiwe. Huwa unapapasa, unapapasa, unapapasa ili uone. Naye Yesu alikuja kututoa katika hiyo giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa tufurahi ya kwamba Bwana Yesu alikuja ili tuweze kukombolewa, ili kututoa katika vifungo, ili tutambue mahali ambapo tulikuwa tumefungwa, ili tuweze kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu mwingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 mstari wa kwanza. Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaua na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unaye niudhi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Sauli alikuwa akiwaua wanafunzi wa Yesu waliokuwa wanaeneza injili ya Bwana Yesu Kristo. Na hapa anaomba barua ili aende Dameski na ili aweze kufunga watu ambao wanaeneza injili. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona anapokuwa anasafiri, anakaribia Damaska, ghafla mwangaza ukamwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Ukamwangazia kutoka mbinguni, akaanguka chini. Bwana Yesu asifiwe. Nuru kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaanguka chini, akauliza, u nani Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Sauti ilipomuita, Sauli, Sauli. Tunaona huyu mtu ya kwamba Sauli, yani wakati nuru ilimkujia aliweza kumjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yani hapo mbeleni hakuwa anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nuru ilimkujia aliweza kumtambua, hata anamuuliza, u nani Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mbele kama hajamtambua, kama hajamjua, alikuwa anatesa na kuwafunga na kuwaua. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nuru ilipomwangazia Njia ulioijia upate kuona tena ujazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa, akala chakula na kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anatumiwa Anania ili aje amuombee. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo na Anania anasema ya kwamba ametumwa na ili aje amuombee. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo tunaona anaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Na anajazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Bwana anakukujia au wakati unamkubali Yesu azaliwe ndani yako, kuna mambo ambayo yatatoka na kupata mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utaachana na mambo mengine, lazima utapewa, yani utaweza kufunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipawa ambavyo utapata. Bwana Yesu asifiwe. Utapata hata Roho Mtakatifu wa kukuongoza, wa kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Sauli alipofunguka macho, kuna vitu vilitoka, yani kwa macho vikaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Akaweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tukimkubali Yesu, yani azaliwe ndani yetu, kuna mambo ambayo tutaachana nayo, kuna mambo ambayo yani tutakuwa watu ambao wamefunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata Yesu alipokuja na akazaliwa na akalelewa kama mwanadamu, ilibidi hata abatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipobatizwa alijazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nasi wakati tunapookoka lazima tuokoke, tukamjua Mungu, tukaombewa na tukajazwa hata Roho Mtakatifu na tukajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu ili huyo Roho awe akikuongoza, awe akikuelekeza kwa mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ili awe hata akikufungulia yaliyofunguka, Bwana, yaliyofichika. Bwana Yesu asifiwe. Awe akikufichulia siri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo Roho tulipewa ili awe msaidizi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Awe hata awe akitusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu na ili uweze kuokoka, yani lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu ili awe akikuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtu mwingine katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 14. Basi Asa akafanya yaliyo mema yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakata kata mashera, akawaua, akawaamuru Yuda wamfuate Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Asa, tunaambiwa ya kwamba alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aliziondoa maashera, akazikatakata, yani akaondoa miungu yote ili aweze kuenenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akazikatakata. Tunaambiwa ya kwamba Pa Bwana Mungu wake, maana aliziondoa madhabahu za kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu anapozaliwa ndani yako, kuna vitu ambavyo huwezi zikubali au huwezi enenda nazo au huwezi zifuata. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uziondoe na ili uweze kupelekana na yeye, kwa sababu Bwana anataka azaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaondoa vitu vyote, maashera zote, miungu yote ya kigeni akaivunjavunja na akafuata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo chini hata alipoenda vitani, Bwana aliweza kumpigania. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu aliachana na miungu ambayo haifai. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mtu wa kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anapeleka watu wake njia ambazo ni za kumfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna nabii ambaye alitumwa hapo 15 hapo verse 1 kwake Bwana alipompigania vita hivi, na tutasoma 15 verse 1. Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikie e Nasa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Naona Asa vile anavyoambiwa na huyu nabii ya kwamba Bwana ako pamoja nao. Bwana atakuwa pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mkiwa pamoja na Bwana, Bwana atakuwa pamoja nanyi, na mkimwacha atawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka Bwana Yesu azaliwe ndani yetu, lazima tumfuate, lazima tumtumikie na ili atukaribie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukimwacha ataenda mbali na sisi, na hatakuwa amezaliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka Mungu atukaribie, na sisi lazima tumkaribie. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na mambo ambayo itatutenganisha na upendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alitupenda Bwana, na ndiposa akatoa mwana wa pekee, akaja akazaliwa kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi ni tuachane na mambo ambayo hayafai, mambo ambayo haimfurahishi Mungu, tukamfuata Mungu kwa mioyo yetu yote, tukamkaribia. Bwana Yesu asifiwe, naye atukaribie. Kwa sababu ukienda mbali, ukianza kuwa na miungu mingine, kwa sababu miungu hata inaweza kuwa fedha zako, inaweza kuwa watu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kuwa unategemea watu wenu wakusaidie, na unategemea hata mali yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaweza hata kuwa miungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukaachana na miungu yote ile na Yesu tukamwacha azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukikubali Yesu azaliwe ndani yetu, tutakuwa tumefunguka na tutakuwa tunajua ni nani huyu tunayemfuata, kwa sababu Yesu yaani wakati tunapokubali tunafunguliwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Nayo macho ikifunguka tunaweza kujua yani Bwana Yesu alikuja kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na yani Bwana Yesu yani tuliletewa Bwana Yesu kwa nini ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua yani Yesu, Bwana Yesu, wakati tunapofunguliwa macho kuna mambo mengi ambayo yani tumeyajua. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa watu wa kawaida kama watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Vutiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukubali hii Krismasi Yesu azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani yetu, tuenende na mienendo ya kumfurahisha, mienendo ya kumfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka tumkaribie na yeye ndipo aweze kutukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawezi tukaribia kama hatumkaribii. Kwa sababu tunaona hata akimfichulia Ibrahimu, anamuita rafiki yake na anamfichulia yale anayotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa mtiifu mbele zake, alienenda na mienendo ambayo inafaa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akamfanya kuwa rafiki yake, anamuita rafiki yake, anamfichulia yale anaenda kufanya Sodomu na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutakuwa watu wa kawaida, kwa sababu tunaona Eliya aliweza kusimamisha mvua miezi tatu na miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa mtu wa kawaida kama sisi. Hata sisi tukimkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yetu, kuna mambo ambayo tutakuwa tukisimamisha na yanaweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua yani power ambayo iko kwa kumfuata Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kuwa watu ambao si wa kawaida tena, kwa sababu Bwana Yesu amezaliwa ndani yetu na tumeweza kufunguka macho. Sasa hatuyuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu alikuja kuleta nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kumpendeza Mungu, tuwe watu wa kumfuata Mungu. Hii Krismasi tukubali Yesu azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili awe akipelekana nasi, kwa sababu hatutakuwa watu wa kawaida tena, kwa sababu tutakuwa watu ambayo yani wako na utofauti na watu wa kawaida. Bwana Yesu aweze kuwabariki.